Mimi naitagwo Mwaura.
Mwaura. Sasa nimekupatia tu kazi juu ya huyo guka yako mwenye amekuleta hapa. Shika hii.
Yes.
Kwani unataka kuchukua kifungu yangu ya gari?
Hapana, hapana madam.
Unajua kuendesha gari?
Hapana, hapana.
Sikiza instructions zangu vizuri na usikize vizuri.
Yes.
Sitaki tukosane.
Hatutawahi.
Sitaki tukosane.
Hatutawahi.
Kitu ya kwanza.
Mtu nimekuahidi.
Ah, unanitemea mate kwenda.
Pole, pole, pole.
Kitu ya kwanza, usafi. Nini?
Kitu ya kwanza usafi.
Usafi yako ya mwili ndio ninataka.
Usafi yako ya mwili.
Sijakwambia urudie kenye nasema.
Pole.
Usafi.
Safi.
Ya pili, gari ambazo zinakuja kuleta vitu kwa hoteli zina park zinaingia pale.
Ndio.
So sitaki kuona gari ingine hapa.
Kwa hivyo parking iko huku ndani.
Parking iko hapa.
Okay. Yeah.
Umesikia?
Ndio.
Ya gari zinakuja kuleta nini?
Mizigo.
Hapo nisipate gari ingine hapo.
Kwa hivyo kama ina mizigo isiingie.
Hakuna za mizigo ndio zinaingilia hapo. Hizo zingine zinaenda wapi?
Okay. Okay.
Hii parking,
Na inaweza toka kama ina mizigo.
usiniulize maswali za ujinga.
Nikuuliza tu, ni question.
Hii mahali is reserved for directors.
Yes.
Mimi na mzee wangu.
Watu wenye wana direct watu kupita.
Mimi na mzee wangu.
Okay, pole. Wewe ndio unaitwa director.
Hapa
Nikuuliza madam.
Notige maana. Hapa parking ya gari ngapi?
Ndio. Parking ya gari mbili.
Zile zingine upark vizuri pale.
Zile zinafaa kwa pale, si ndio?
Na uonyeshe customer kupark. Usiassume customer anajua.
Nitawaonyesha.
Umuonyeshe, uhakikishe umedirect vizuri.
Ndio.
Umesikia? Hii kitu unajua ni ya nini?
Hii.
Yeah.
Si wajua umenipea sasa hujaniambia.
Wewe hujui tuko era gani, si ndio? Unaishi dunia gani? Hii ni ya kupima temperature.
Jupiter.
Mtu asijaribu kuingia kwa hii hoteli bila mask. Umenisikia?
Na wewe una? Pole, nikuuliza tu, nikuuliza. Pole.
Mtu asijaribu kuingia hapa bila mask na upime temperature until the required ambayo imepeanwa kwa
Yes. Sasa napima aje?
we ni wa nani? Mimi naona nikuvute. Si ndio imekuonyesha?
Ndio.
Temperature yako iko sawa.
Kwa hivyo sina.
Ah, mimi usiniulize, mimi si daktari. Umeona? So nimekwambia kila mtu na upime watu na adabu.
Mpaka wewe ukikuja nikupime. Sawa.
Alafu ya mwisho, and it's very important.
Ai madamu unanichanganya.
And it's very important. Nimekuchanganya na nini?
Unajua umeniambia watu wakikuja niwapime na hii kitu. After umerudi kaniambia niwapime na adabu. Sasa nimechanganyikiwa.
Ninasema upime watu na heshima yao na adabu yao. Kwani utashinda umesumbua watu hapa?
Lakini nitumie hii kitu bado.
Si unatumia hii, nasema adabu yako ya mwili.
Oh. Okay, okay.
Adabu yako ya mwili.
Nimeelewa, nimepata, nimekupata.
Umenielewa? Ya mwisho, and it's very very important.
Ndio.
Heshimwa, itabidi umeheshimu wa customers wangu.
Ndio.
Usitukane customer, muongeleshe vizuri na usiombe pesa.
Ndio. Ndio. Eh?
Customer wangu asiombwe pesa.
Hata kama ni 50.
Sina kulipa. Ndakugonga.
Nimeuliza tu hata kama ni 50.
Usiombe pesa, sina kulipa. Chakula si unakula hapa. Asiombwe nini?
Pesa.
Na abebwe na heshima. Ujue huyo customer ndiye amekuandika. Huyo customer ndiye amefanya nini?
Nimesikia. Yeye ndiye ameniandika.
Ndio ile nini ya sanitizer pale.
Sanitizer ndio hiyo.
Sanitize watu kabla waingie hapa.
Lazima dawa sanitize.
Heshima, heshima, heshima. Kiroho safi.
Naweza wasemea shairi.
Nimekuita hapa una kani nasari.
Nikuuliza tu, unajua sasa kwa ukiheshimu tu.
Heshima, heshima, heshima.
Sawa, atakuwa na waheshimu.
Fanya kazi yako. Parking ya directors, ya watu ambao wanaleta vitu na pale. Uonyeshe watu vile wanaingia.
Sawa. Madamu, nitafanya kazi.
Heshimu customer.
Nitafanya kazi.
Heshimu na asiombwe.
Customer. Pesa.
Chakula unakula hapa. Heshimu, heshimu, heshimu customer.
Chakula ninakula hapa. Customer ninamheshimu. Kasimu customer. Sasa hapa kazi ninataka kutengeneza hapa. Hapa ni kutengeneza kazi. Hii mama ni mkali, unasema amekula pilipili. Wengine wanakula tilapia nikiona. Ai. Ndio njaa imekuwa gumu. Nakula kwa macho. Hey, hey, madam. Eh? How are you?
What's wrong?
How are you?
I'm fine.
How is our services?
We are okay, we are good.
Kizungu imegoka mwamba. Sasa, hey, you umefurahia?
Uh-huh. Kabisa nimefurahia sana.
Lakini madam, wewe ni kadogo lakini umegonga tilapia mzima peke yako.
What are you saying?
No, no.
Unajua ni vile ukazoea ukai kukula tilapia na ugali hiyo side.
Kwani kukula iko na shida gani?
Anywho,
That's why I came here nikule chakula yenye nilikuwa nataka na kiwango yenye nataka.
see you are a consumer.
Nikuulize aje? Is that how you treat your customers?
Unajua treating ni ya daktari. But here we feed our customer. Anyway, si unipatie ka 50. Unataka 50? Nipatie hata mkia ya tilapia.
Mbona nikupea 50 bob?
Si mimi ndio nakuchunga ukikula. Unajua kwanza kuna shokora alikuja hapa nikaona vile anakuangalia. Alikuwa apite na macho ya tilapia. Nimedili na yeye mada ameniguara hapa baya sana. For your protection, nipatie 50.
Mimi ndio nilikuleta hapa?
Ai, kwani unaongea?
Mimi ndio nilikupatia kazi?
Kwani unaongea rubbish aje?
Is this how you treat your customers here?
Kwanza ulipimwa corona.
Is this how you harass your customers?
Nimekuhara. Mimi nimekuhara.
Si unani harass? Nini?
Nimekuhara.
Why come and demand?
Have I gwara you me? You me gwara you?
Sijasema umenigwara.
Did you smell what I'm cooking?
I'm saying, is this how you harass your customers? Ati nipatie 50 bob mara nimekula sana. Kwani nimetoka kwenye nimetoka nikuje nifanye?
Na Biblia ikasema vizuri, wakati wa kitambo watu watakosea wengine, watapendana. Yaani wewe nakuomba 50 na umekula samaki full unaninyima. Haki umeona wewe. Umeona, umeandikwa kwa kitabu ile ya wivu huko. Umeandikwa.
Wewe yuko serious na kazi yako.
Ah.
And I'm telling you, I'm going to complain.
Wewe kwanza hebu ngoja. Uliingia aje huku?
Unanipima nikitoka, kwa nini hukunipima nikiingia? You're supposed to do it when I'm coming in.
Ah, wewe kwenda hata.
You're supposed to do that when I'm coming in.
Wewe kwenda.
Si kuniharasa hapa kila time. I'm going to tell your managers and everyone.
Ah.
Nitawaambia wote.
We hata ukiomba pesa unaharasio.
Unaniomba pesa kwa nini? Si uko hapo ufanye kazi ndio ulipwe. Hukukuja hapa ukope pesa ama uombe pesa.
Hiyo samaki,
You should know how to treat your customers.
hiyo samaki yote.
Na wacha nikuambie, sitawahi rudi tena kama wewe uko hapa. I'll make sure you go home.
Hata usiwahi rudi, usiwahi hata tukutaki.
Hiyo si tabia mzuri.
Hata tukutaki.
Let me not argue with you because I'll get angry.
You're not taking care of, you don't take care of nini security. You don't take care of security.
You know what? I don't like arguing with fools.
Unajua uko juu sana.
I don't like arguing with fools.
Unajiona juu.
Let me go.
Unaniita foolish. Unaona vile unayaba? Unaona vile unayaba wewe? Wewe. COVID material. Mtu anakuja hapa. Eh? Mtu anakuja hapa. Na ukimwangalia unaweza ona ni mtu wa maana sana. Very, very good sana. We. Reverse yourself. This kahinda giki hii time ni gani?
Wewe hebu niambie juu inaonekana wewe ndio unajua sana.
Mask ni ya mdomo ama ni ya mapua? Ni ya mkono hii.
Sasa si mimi naingia kukula.
Unakula hapa. Kwa hivyo umekuja ukikula.
Sasa mimi ninajua ninakuja kukula na ndio maana sijaivaa.
We. Hebu vaa hii kitu ama huku wiki.
Nikimaliza kukula nitavaa.
Huku wiki kama hii kitu yuko kwa mdomo.
Kwani ninakula na mask?
You know you are arguing with authority. Unajua una argue na nani wewe? Kwani unatembelesha?
Wacha tuone inasema nini.
Unaona kama nani? You need authority kuona hii kitu vile imesema. Unafikiri nimepewa hii kazi ndio maana wewe hii kitu inafaa kukuangalia na mimi niangalie pande hii.
Si basi uniambie.
Nikwambie nini?
Si uniambie niko na nini ngapi?
Vaa hii kitu kwanza. Eh?
Tutashinda hapa tukiargue juu ya mask.
Eh? Na kachana ni kadogo lakini una mdomo. Eh? Na ni ulale unanirahiria monua.
Aya, nimevaa mask.
Vaa mask vizuri, barakoa huvaliwa namna hiyo kulingana na sheria za WHO. Unajua mimi nimepewa hii kazi kama nani wewe?
Kama nani?
A security officer, health officer na welfare officer.
Do you know you are harassing me?
Don't you know I am not harassing you?
You are.
You are not. Oh, sorry. Fanya hivi. Eh? Toka hapa. Unaniudhi wewe. You are offending me vile tunaendelea unafikiri unanitisha na ukipiga simu, unafikiri unanitisha.
Acha nipige simu.
Eh. Piga hata kama unapigia KDF, piga hata kama utapigia Reke. Ah, nini Marine ile ya Amerika. Piga. Eh, ndukung'araria niĩ, ndukung'arĩria.
Hello?
Kai.
Mom, I've been standing here for like 5 minutes.
Mupigie. We mama yako anaweza afford hata bar hapa.
Na huyu mtu wa nini ananisumbua hapa.
Kwa hiyo hoteli.
Yeah, he's manhandling me. Sasa mimi sijui nitafanya nini. I want to get in. I'm so hungry.
I've not eaten the whole day. Okay, please come. I'm waiting for you outside.
Nilipatanaga hivi na Saddam Hussein ati madam sijui harassing sijui call sijui you are not you should know people.
You should know people too.
Bas, madam. Hiki nyangalika ya mtu hata mama yake ijavaa sahani tukule huyu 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 huyu. Anakuja hapa kunisumbua huyu huyu. Wewe mama yako anaweza afford hata dirisha hapa hii hoteli ukiangalia. Mama nilikwambia tafanya kazi kwa ufasaha.
Nyamaza. Umemaliza?
Nini?
Umemaliza?
Kwa nini umekasirika madam?
Mama yake amezaa sahani.
Eh, hii ni sahani.
Eh, ni sahani. Na mama yake ndio sahani kubwa, bakuli. Mimi ni bakuli. Mimi ni hotpot, yeye ni sahani.
Madam, unanichanganya.
Nimesema mama yake, si yeye ni sahani, mama yake ni hotpot. Ndio hii hotpot. Ulikuwa unataka size gani?
Wewe unahusiana aje na yeye?
Ulikuwa unataka size gani? Let me ask you, eh?
Madam, unaniboka.
Unajua huyu ni nani?
Si ni kasichana katundu.
Before tuende huko na hii mkono nitakata. Before tuende hapo, nilikuandika hapo uharass customers wangu. Nimekuwa nikireceive complaints. Si ndio? I've been receiving complaints about you.
Utaniduga madam.
I have been receiving complaints. Hata una adabu, nimekuja bado umekaa chini. Usisimame, kaa chini. Si wewe ulifika.
Wacha nipige magoti madam.
Si wewe ni unapigia nani magoti?
Usinivute, usinivute.
Unanipigia magoti kwa nini? Do you know this is my daughter?
Hello madam. Wewe ni mtoto wa madam wetu, nakupenda sana karibu.
Nyamaza.
Sasa hizi ndio umenipenda na saa hizi ndio umeanza kuniheshimu.
Nipe hii. Nipatie.
Ni kifaa cha kazi.
Nipatie.
Mama, imagine ananipiga, ananipima hadi mguu.
Wewe nimesikia complaints. Harrier yangu by the way iko wapi? Ngoja. Dereva wangu alikuja na Harrier. I cannot see my Harrier here. Where is it?
Haria.
Nauliza huyu ni wa nani huyu? Where is my Harrier? Nilikwambia Harrier inapakiwa wapi?
Haria.
Harrier yangu inapakiwa wapi?
Gari yako.
Eh.
Sina faki yako huku ndani.
Na iko nilikwambia huku ni kwa mizigo. So wewe unajua Harrier ni pesa ngapi? Ndio upaki huko. Tuachane na Harrier. Mtoto wangu umemuita sahani, si ndio?
Eh.
Kuna customer alipiga simu hapa, ulimwambia amekula tilapia mzima.
Ungeniambia uni
Haja ya tilapia mtu akikula hapa inakuhusu nini? Ulikuwa unamwomba hiyo 50 bob ya nini?
madam.
Nitolee hii sweta. Nitolee hii sweta.
Eh, toa zote.
Toa hiyo sweta.
Hiyo sio maneno tunafaa kunini hapa, ma'am.
Nipatie.
Our hotel, this is a big hotel.
Hata unanuka.
You shouldn't be hiring such people.
At Marvin Hotel, we don't abuse customers.
Yes, exactly.
I told you customers ndio wamekuandika.
Angeniambia.
Si yeye peke yake, I'm not talking about her.
You should respect people regardless of their status.
Second, madam, second chance ya mwisho sitawahi rudia. Hata takuwa nawasemea poem.
Sina haja.
Takuwa nawaimbia.
I don't give second chance in hospitality industry.
Yes.
Wewe ndio uko kwa entrance. You are the eye of Marvin Hotel.
Ni madam
But you now decided Marvin Hotel itajulikana na ubaya.
niweke backstage.
Out nature. Hata tuko nje, sijui nakwambia out gani. Toka. Out.
Nita
Enda. And you go completely. Never, I don't want to see your face here. Enda. Hata sijui nilikuwa nakuandika hapa ya nini.
wacha nimfurahishe.
Enda. Eh, wachana na yeye. Shida si yeye. Marvin Hotel ni huyu mmoja peke yake.
Eh.
Enda. Nimekwambia ati Marvin Hotel hatutukananangi. Go away. Shameless. Hebu tuende nitafute ule mwingine. Sijui nini mbaya na yeye.
Amenisumbua hapa, ma.
Huyu mtu na ndiye alinibeg nimwandike. I don't know what.